Niko hapa kwa ajili ya mambo machache. Kwanza kabisa ni wakaribishe wana Dodoma kwenye mchezo wetu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara Jumapili saa 3 kamili usiku, muda mzuri, muda murwa kabisa wa kuweza kupata burudani. Kama mnavyofahamu, mchezo uliopita tumetoka kimasomaso kwa kupata ushindi wa goli 2-1, hivyo hali ya kikosi ni nzuri na morali iko juu. Kama unavyofahamu kwamba tukitoka kwenye mchezo mkashinda, maana yake morali inakuwa iko juu. Kwa hiyo tuko vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Niwakumbushe tu kidogo, tumecheza mchezo dhidi ya Azam FC kwa upande wa ligi kuu ya under 20 na tulipata matokeo ya goli 3-1 kwenye mchezo huo. Kwa ule mchezo ulikuwa una taswira fulani kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo niwatoe hofu, tayari kila kitu kiko sawa, wachezaji wako sawa na tunakwenda kupata matokeo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, naomba niwajuze kuhusiana na viingilio katika mchezo wa kesho. Viingilio tumeweka viingilio vya average ya chini kabisa ili kila Mtanzania mwana Dodoma aweze kupata nafasi ya kushuhudia mtanange huo. Viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. VIP A na B kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 tu. Hii nadhani haijawahi kutokea kwa michezo kama Simba, Azam na Yanga. Always mara nyingi viingilio vinaanza shilingi 5,000 kwenda juu, lakini sisi kwa mchezo huu tunatoa promotion, tunatoa bonus, tunatoa zawadi kwa mashabiki wetu kwa furaha ambayo tulikuwa nayo kwa mchezo uliopita. Kwa hiyo waje tu, kazi yao ni kushangilia, sisi tupate matokeo. Kwa VIP A na B itakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Jambo lingine la mwisho kuelekea kwenye mchezo huu, tumezindua wiki ya hamasa, kuboost hamasa kwa mashabiki wetu kuelekea kwenye mchezo huo, na kesho tutakuwa na jogging matata kabisa saa 11:30 alfajiri. Waandishi na watu wote mnakaribishwa, ambayo itaanzia hapa kwenye ofisi za halmashauri ya jiji la Dodoma hapa karibia na msikiti wa Nunge, na tutaelekea mpaka maeneo ya Mtekelezo pale ambapo baada sasa ya jogging kukamilika pale kutakuwa na mechi ambayo nadhani hii haijawahi kutokea, ndo kwanza Dodoma Jiji tumekuletea mechi hiyo ambayo itawahusisha wanywa soda dhidi ya wanywa bia. Kwa kutakuwa na huo mchezo kesho, mchezo wa kukata na shoka, kutakuwa na kreti za bia, kutakuwa na kreti za soda. Kwa hiyo watu watasema wao waanze kulewa ndio wacheze au wacheze ndio walewe. Tuanze kunywa soda tucheze au tucheze kwanza alafu tuje tunywe soda. Kwa hiyo kama wewe ni mnywa soda njoo wakilishe chama lako, kama wewe ni mnywa bia njoo wakilishe chama lako. Kutakuwa na zawadi mbalimbali kutoka PMBet ambao ndio wadhamini wa timu yetu ya Dodoma Jiji, na hii tumeipa jina inaitwa PMBet Hamasa Jogging kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Karibuni sana. Kuna mwenye swali?
Kumekuwa na tambo za wasemaji siku hizi, Moses. Tuliona pale Tabora Masanza na Christina, lakini hapa umetoka kutanguliza kwamba kilichotokea kwenye under 20 ya Dodoma na Azam kama vile kinatoa ishara ya kuelekea mchezo dhidi ya Azam. Una nini cha kumwambia Zaka?
Kwanza nimeshangaa amenikimbia, nilitarajia angekuwepo hapa ili tuweze kuzungumza na wanahabari, lakini amefanya kama hayupo. Nadhani pia hata wengine hamjamuona. Mmemuona kweli? Yaani ameingia alafu kayeyuka. Nadhani wanafahamu ambacho kinakwenda kutokea. Ingekuwa hatujawahi kumshenyenda Azam tungesema tunahofia, lakini tumeshawahi kupata matokeo dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni timu ambayo inafungika. Lakini pia tulipata matokeo timu yetu ikiwa dhaifu hali kipindi hicho. Hatukuwa na kikosi kizuri kama hiki ambacho tunacho saizi. Kwa hiyo ninaamini kutokana na squad tuliyokuwa nayo, kutokana na afya za wachezaji, majeruhi wengi wamepona, wamerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo tunaamini kabisa utakuwa ni mchezo ambao hautakuwa mchezo mwepesi, lakini tutakwenda kupata matokeo. Alama tatu wakazitafute kwenye timu nyingine, lakini kwa Dodoma Jiji machinjioni tena Jamhuri hatujapoteza mchezo hata mmoja ambao kuna ule wa Simba ambao mlikuwepo, hatuwezi kupoteza mchezo mwingine tukiwa nyumbani.